Picha linaanza likimuonyesha jamaa mmoja alikuwa anazungumza na mpenzi wake, ambapo jamaa anamwambia kwamba mimi siwezi kuendelea mahusiano na wewe kwa sababu hauna pesa. Lakini dada anamwambia mshikaji kuwa mimi nitakuwa na wewe hata kama una pesa, kwa sababu mimi sijapenda pesa, ila nimekupenda wewe jinsi ulivyo. Na baada ya ubishani wa muda mrefu, bidada anamvuta mshikaji na kuanza kumkisi. Lakini upande wa pili kuna dada anashuhudia jambo hilo, na pale pale dada huyu akaanza kulia, huku bidada huyu akiendelea kumkisi mshikaji. Ghafla jamaa anashuka baada ya kumuona dada huyu, kisha akamfuata ili amuombe msamaha. Sasa dada huyu ni nani? Huyu ni dada ambaye walikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na Mwamba, lakini kutokana na hali ya Mwamba kwamba hana kipato, jamaa alikuwa kama ampendi dada huyu, lakini dada huyu anamuelewa mshikaji kinoma noma. Ndipo dada huyu akaanza kuongea kwa uchungu sana, kwa sababu dada anamuelewa mshikaji tangu muda mrefu sana na hakutegemea kabisa kumuona jamaa akiwa na mwanamke mwingine. Lakini Mwamba anajitetea na kusema kwamba yule dada sina mahusiano naye, ana force tu. Na huku dada anaonekana kutokuamini kabisa majibu ya Mwamba, na kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo dada huyu akaamua kuondoka. Ndipo bidada anarudi nyumbani, lakini ile anafika nyumbani anakutana na kaka yake ambaye anamuuliza kwamba mbona unaonekana kama hauna furaha, una shida gani? Na bidada anakosa jibu na kumwambia kaka yake kwamba mimi nipo sawa, labda sina mudi tu. Kaka yake kwa sababu anamjua vizuri sana mdogo wake akashindwa kuendelea kuongea naye, hivyo akamwacha kwa sababu alikuwa anajua kwamba akipata muda ataniambia tu nini kinachomsumbua. Lakini upande wa pili kwa bidada ambaye alionekana akimforce Mwamba ili wawe kwenye mahusiano, naye anarudi home akionekana hana mudi kabisa. Lakini ile anafika home anakutana na mdogo wake ambaye anamuuliza kwamba mbona upo tofauti sana, shida nini? Na dada huyu anamjibu kwa ukali sana mdogo wake na kumwambia kwamba acha kuniuliza maswali yako, kwa maana unaniongezea tu hasira. Na ndipo dogo baada ya kuona dada yake amemjibu kwa hasira sana, naye akaamua kumwaga na kuondoka. Lakini huku nyumbani kwa bidada, baada ya kukaa na siri kwa muda mrefu sana bila kumwambia kaka yake, leo anaamua kufunguka na kumwambia kaka yake kwamba anahitaji kuolewa. Na kaka yake anamwambia kwamba ni jambo zuri sana wewe kuolewa, lakini unatakiwa uolewe na mtu mwenye pesa, sio mtu ambaye hana kipato. Maanake ukiolewa na mtu ambaye hana kipato, mwisho wa siku utateseka tu. Lakini bidada anaonekana kuumizwa na kauli hii, kisha anaingia ndani. Lakini Mwamba kukata tamaa, anakuja mpaka nyumbani kwa mpenzi wake na anaanza kumpigia simu ili dada huyu atoke nje ili waweze kuzungumza. Na ndipo bidada anapokea simu na kusema kwamba sihitaji kuongea chochote na wewe, na kisha bidada akakata simu. Siku ikapita, ndipo bidada akakubali kwenda kumsikiliza Mwamba, na jamaa akaendelea kujitetea na kusema kwamba yule bidada alikuwa na force tu na mimi siwezi kuwa naye hata kidogo. Na bidada anaonekana kutokuamini kabisa maneno ya mshikaji, na baada ya mshikaji kujitetea kwa muda mrefu sana, ndipo bidada anakubali na kumsamehe. Na bidada anamwambia kwamba nimeongea na kaka na kumwambia kuwa nimeshampata boyfriend atakayenioa, na kaka ameniambia nikupeleke ili ukajitambulishe. Lakini Mwamba anasema kwamba mimi ni maskini na ninavyomjua kaka yako sidhani kama atakubali. Na bidada anaendelea kumpa moyo mshikaji na kusema kwamba hutakiwi kuwa muoga, kwa sababu kaka nilivyomwambia anakubali na kakaangu anapenda sana niolewe, hivyo mimi nahitaji siku uje ujitambulishe ili kakaangu akujue. Na baada ya maneno yale kutoka kwa binti, mshikaji anakubali na kumkumbatia mpenzi wake. Na ndipo mshikaji anamwambia bidada kwamba nitaenda kujitambulisha ili wanifahamu, lakini ngoja kwanza nikamwambia wazazi kwamba nahitaji kuoa. Na bidada alifurahi sana, ndipo akamwacha mshikaji yule na kuondoka. Lakini jamaa alikaa chini ili aendelee kuwaza. Ndipo anakuja jamaa yake na kumwambia kwamba mshikaji wangu nataka kuoa. Na mshikaji wake alisema kwamba sidhani kama kwako ni muda sahihi wa kuoa, kwa sababu huna chochote kile mshikaji wangu, huna kazi yoyote ambayo inakuweka mjini. Sasa sidhani kama huyu binti utakayemuoa atakubali kuwa na wewe. Na mshikaji anasema kwamba mimi naona ni bora ujipange upate pesa ndio ufanye maamuzi ya kumuoa binti huyu. Lakini jamaa hakutaka kusikia kabisa ushauri wa rafiki yake na kumwambia kwamba ngoja aende akafikirie swala hilo. Na jamaa alitoka moja kwa moja ili aende nyumbani kueleza wazazi wake kwamba anahitaji kuoa. Lakini ile anafika nyumbani anakutana na mama yake akiwa anamfokea sana mdogo wake, na mama huyu anamwambia binti huyu kwamba nenda ndani kaendelee kupika, mimi hapa nataka nizungumze na kaka yako. Ndipo mshikaji alikaa chini na wazazi wake na kusema kwamba mimi nahitaji kuoa, lakini wazazi hao wanasema kwamba kutokana na hali tulionayo na wewe mwenyewe jinsi ulivyo, sidhani kama huyu binti ambaye unataka kumuoa atakubali, kwa sababu hauna kazi, na je utaishi naye vipi huyo binti ukiwa hauna kazi, huna pesa ya kumlisha? Na jamaa alihuzunika sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa wazazi wake, huku babake akisema kwamba mimi sitaweza kukubali wewe uoe mapema kiasi hiki, lazima kwanza ujipange ndio ili uoe. Na kwa sababu mama yake anampenda sana kijana wake, anamwambia kwamba mimi nimekubaliana na wewe, kama unahitaji kuoa mimi nitakusupport, ila cha msingi ni kumjua huyo binti ambaye unataka kumuoa yupo vipi. Ndipo jamaa anasema kwamba itabidi tupange siku ili wakajitambulishe nyumbani kwa binti huyo. Na huku nyumbani bidada anaonekana akiongea na kaka yake akimwambia kwamba mchumba wake anakuja siku si nyingi kujitambulisha, na kaka yake anasema kwamba mimi naamini huyo jamaa atakuwa na kipato kama tulichonacho sisi. Lakini binti anaonekana kukosa furaha baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa kaka yake. Na binti anasema kwamba huyo kijana anayekuja mimi nimempenda jinsi alivyo, hata kama ana kipato kidogo. Na kaka anasema kwamba ili ndoa iweze kufanikiwa lazima uwe na mtu mwenye kipato ambaye anaweza kukutunza. Na akaendelea kusema kwamba sidhani kama hii ndoa itafanikiwa, kwa sababu ili ufanikiwe lazima uwe na mtu ambaye amejipanga, ambaye yupo vizuri kiuchumi. Ndipo bidada akaondoka na kumwacha kake huku akiendelea kuongea kwa hasira sana. Siku ikapita na siku ya kufika wageni ikawa imetimia. Ndipo kakake anampa maelekezo mdogo wake, lakini anampa baadhi ya zawadi ikiwemo nguo ambazo dada huyu atazivaa endapo wageni hao watakuwa washafika. Lakini huku njiani anaonekana bidada ambaye alikuwa anamforce mshikaji ili wawe kwenye mahusiano, anaonekana akiongea na mdogo wake wa Mwamba ambaye naye anampa baadhi ya zawadi ili ampelekee kaka yake na kumwambia kwamba mwambie kaka yako nampenda sana Na siwezi kumpoteza. Na dogo huyu anasema kwamba nimeambiwa kwamba kaka anaenda kuoa katika familia ya tajiri, lakini na imani kubwa sana kwamba jambo hilo halitaweza kufanikiwa na baadaye atakuja kukuoa wewe. Bidada alijisikia vibaya sana kusikia maneno yale kutoka kwa dogo huyu, ndipo anaondoka na kumwachia binti huyu ili ampelekee mwamba. Siku ikapita na nyumbani kwa bidada kuna ugeni ambao unaonekana umekuja kumtembelea bradha yake, na kisha bradha anamtambulisha bidada kwa jamaa hao, lakini kakake anasema kwamba huyu ndio jamaa atakaye kuoa kuanzia sasa, hivyo achana kabisa na huyo jamaa yako. Lakini binti anakataa na kusema kwamba mimi na mtu ambaye nishakwambia mara ya kwanza, na hivyo hapo njiani kuja kujitambulisha. Lakini jamaa walihuzunika sana baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa binti, kwa sababu mwanzoni walikuwa washajazwa maneno na kaka wa huyu binti, aliwaambia kwamba mimi nitafanya kama surprise hivi kwa mdogo wangu na naamini mdogo wangu atawakubali tu kutokana na pesa mlizonazo. Lakini mambo yalikuwa tofauti kwa sababu binti alikataa, ndipo jamaa hao waliamua kuondoka. Lakini brother akaendelea kuwaza maneno ambayo amesema mdogo wake kwa wageni hao. Ghafla kuna wageni wanaingia ndani, lakini yule anafika brother anauliza kwamba niwasaidie nini, ndipo bidada anaingia na kusema kwamba hao ndio wageni wetu tuliokuwa tunawasubiri, na huyo jamaa mwenye ndevu ndio mtu anayetarajia kunioa. Lakini brother baada ya kumuona mwamba pale pale akaanza kutoa kashfa na kusema kwamba jamaa anaonekana hana chochote kabisa. Ndipo jamaa akaanza kutema uongo ili aweze kujitetea na kusema kwamba nasubiri ajira katika kampuni fulani, na brother anazidi kumkandia na kusema kwamba mdogo wangu hawezi kuolewa na mtu ambaye hana kazi, hivyo hii ndoa haitokuja kutokea kabisa. Na kisha brother akamwambia kwamba naombeni mtoke humu ndani, lakini binti alimtetea sana jamaa yake, lakini brother anasema kwamba sitaki kuona wageni wako hapa ndani, hivyo nataka watoke ndani kwangu mara moja. Ndipo jamaa akaondoka ndani humo na swala la ndoa likawa limeishia hapo. Na huu ndio mwisho wa recap yetu, na mimi sina ziada, ila usahau kusubscribe, kulike na kuniachia comment yako hapo chini.